Light na maneno yanayoendelea juu ya Manara na Zailisa, unawashauri nini katika kipindi hiki cha uchumba wao?
Kwa ushauri nitakuwa muongo. Acha niingie, sijawahi kuwaona. Acha niingie, yes.
Hujawahi kuwaona?
Naona Instagram kama wao unavyowaona.
Hujawahi kuwaona pamoja hivi?
Sijawahi. Toka wameanza mahusiano sijawahi kukutana nao wakiwa pamoja. So acha niingie nione walivyo na nini, nikitoka utaniuliza umewaonaje, lakini sasa hivi nikiongea chochote nitakuwa muongo.
Kati yao rafiki yako sana ni nani?
Manara.
Manara.
Yeah.
Zailisa hujawahi kukutana naye kwenye shughuli zenu za uigizaji?
Hapana. Hapana.
Okay.
Sasa mara nyingi tumezoea kuona kwenye hii mialiko kwako imekuwa tofauti sana. Tumeona wakiwa wawili pia mnaekwaga pale wawili, labda AUNT EZEKIEL na Kusa, lakini kwako silioni, naliona kwa Wolper na mwenza wake kwenye posta sana. Kwa nini kwako haiwekwi hivyo?
Wala si wamefunga ndoa, mimi nimefunga ndoa.
Zile picha za kipindi kile ilikuwa ni kawaida tu?
Sisi tulisema kuna harusi tayari.
No, si ilitoka I Wish au kuiona? Na mimi ndo nilikuwa video queen.
Niliona, lakini still ulikuwa unasema kwamba ilikuwa ni ndoa. Mimi ninachojua ni ndoa.
Are you sure? Are you the one ulinihoji?
Nakumbuka hivyo. Nakumbuka niliona interview.
No, sure. Sijawahi kutamka hicho kitu.
Eh? So mipango ya ndoa kati yenu ikoje?
Huwaga mara nyingi huwa kwa mwanaume na sio mwanamke. Nikizungumza kwamba nitaolewa, yani nitakuwa muongo. Yeye Kusa ndo anajua atanioa au hatonioa, ataenda kuoa watoto wenzie. Kwa hiyo hiyo namwachia yeye. Nikiolewa dada yenu basi mtaalikwa. Dada yenu sijabahatika, basi ndo hivi tuko kama hivi.
Ila mkiwa wawili mnazungumza habari za ndoa, si lazima mwanamke ndo anakuwa anatia kashikashi.
Kuzungumza nini?
Tunapoelekea sasa hivi.
Na hakuna kashikashi za hivyo. Yaani mwanaume akitaka kuoa yeye ndo atakuoa. Ndio maana hata mahari imewekwa, mwanaume atatoa mahari, sio mwanamke. Ingekuwa ni mwanamke anatoa mahari basi mimi ningekuwa nishaenda kumchumbia, lakini yeye ndo anatoa. Kwa hiyo tumsubiri.
Wakati unakuwa kipindi hicho unachokuwa ulikuwa unatamani ukifika umri gani uolewe?
Nishaolewa sana. Au una taarifa?
Hii ya sasa nakumbuka na Kongo wale na nini. Hii ya kipindi.
Sijawahi kuolewa na Mkongo, sorry.
Leo kwenye mwaliko kwenye siku ya Haji Manara na Zailisa, mwaliko umekuja na timu kama Diamond au umepata mwaliko private kutoka kwa Haji WCB?
WCB. Eh.
Okay, sawa. Una nini labda cha kuongea kuhusiana na siku hii special kabisa kwa Haji Manara?
Brother, acha nikajionee ndani kwa sababu hata ninachokiona kwenye mapicha picha bado sijakielewa. Kwa hiyo nataka niende ndani nikaone kweli kuna mtu anavishwa pete au ni birthday.
Ndio.
Kwa hiyo nataka nikajionee huko ndani.
Sawa, wewe vipi katika mahusiano yako Moze, hatuja kuona ukivesha pete na vitu kama hivyo.
Mimi nisahau kidogo kwenye hayo mambo. Mimi nipo kidogo.
Sawa, nilikuwa nataka kupata take yako kuhusiana na jambo siku nyuma mbili tatu zilizokutokea la Masha Love pamoja na mdada ambaye ni mfanyakazi wa Cutting Master. Lile jambo limekaaje? Huenda watu hawajapata kauli yako Mose Iyobo, labda kwa mara ya kwanza unaweza ukafunguka ukaweka sawa mambo.
Ni filamu walikuwa wanashoot.
Unamaanisha nini kwamba?
Ni filamu wanashoot. Kwa hiyo kaeni mkawa kula, mtaalikwa, mtakuja kufanya interview kama hivi kwenye red carpet ya Dada Masha.
Mbona issue ambayo ilikuwa inaendelea kwamba inaonyesha wewe upo kwenye mahusiano na Masha Love, lakini wewe kama hutaki kuyaweka wazi, ambapo ilipelekea mpaka mpenzi wako Masha kwenda kumshushia kipondo mdada mfanyakazi wa Cutting Master.
Siku ikifika ya kulizungumzia ili talisema na itakuwa ni siku special kuliongelea.
Upo kwenye mahusiano na Masha Love?
Nipo kwenye mahusiano na watu wengi.
Mahusiano ya kimapenzi namaanisha.
Yeah, nipo na watu wengi. Yeye ni kama sister yangu mshauri tu.
Lakini haupo kwenye mahusiano naye.
Hapana.
Na yule dada wa Cutting Master Momo, kinyozi wako.
Kinyozi wangu. Yeah.
Mbona kama inaonekana kuna penzi ambalo wewe Moze unalificha ambalo Masha anataka kuliweka wazi?
Mapenzi hayajifichi.
Eh.
Mapenzi hayajifichi, yako live.
Sawa.
Kwa siku mtajua tu vinavyoendelea, kama ni mapenzi ama ni sinema, mtajua hapo mbele.
Bwana, nakushukuru kwa time yako.
Asante sana.